Bondia ni upi au nyi wote mabondia? Bondia ni wewe. Asante sana. Jamani, bondia wetu kutoka Dar es Salaam atajitambulisha, alafu nilitaka niambie amepiga wangapi, kapigwa mara ngapi, kupigwa na draw ngapi, ili tujue kabisa kwamba tumepata bondia kweli. Umetoka Afrika Kusini, umeamua kuja Kabuku kwa ajili ya mpambano huu ambao tunausubiri. Karibu.
Mimi naitwa Dogo Charles Winston. Nimepigana mapambano 12 katika mikoa mbalimbali. Katika mapambano 12 nimepigwa mapambano mawili, nimetoa suluhu matatu. Kwa hiyo nimeshinda mapambano 9.
Jina wanasema hawajalisikia vizuri bado.
Jina langu Charles Winston.
Jina la ukoo
Kasimira, Mnyamwezi mimi.
Mnyamwezi.
Yeah.
Jamani, mzigo mzito umpe nini? Mzigo mzito. Mzigo mzito umpe nani? Sema Mnyamwezi. Huyu bwana ndiye atapambana na Gusagusa ambaye ni mwenyeji wa Tanga sasa hivi. Kwa hiyo ni Tanga na Dar es Salaam. Tanga na Dar es Salaam sasa hivi. Ni Tanga na Dar es Salaam ili pambano. Gusagusa, naomba usogee kidogo hapo. Umesikia? Umesikia mwenzako aliposema? Kapigana 12, kapigwa 3, 9, kapiga knockout. Draw katoka 2. Wewe unasemaje?
Mimi kwa sababu baadhi ya watu wengi wananiita babu, majina mbalimbali, lakini mimi nayakubali tu. Kwa sababu hii ni kama michezo. Na tunaweza kusema hii kama marudio, kwa sababu mara kwanza najua mwenyewe nimempiga wapi. Kwa hiyo amejifunza mengi bwana. Na mimi pia nimejifunza mengi. Kwanza sasa hivi mimi nishazeeka, sifanyi mazoezi. Lakini inshallah, kwa sababu siongei chochote, kwa sababu hii ni kama marudio, kwa sababu mara kwanza nimempiga. Hata hii mimi akinipiga pia ni vizuri karegesha hasira zake. Na mimi nasemaje, hamna tatizo, kwa sababu mchezo utaangaliwa. Na mimi pia sasa nikasema, kwa sababu mengi nimecheza, buti nyingi nimecheza. Tunakutana katika sehemu za aina mbalimbali. Na nimeshapigana naye mara kwanza, nimempiga Mbezi Menikade Dula Mbabe, na hii pia na uhakika na nitampiga. Mimi nakaza. Mimi nakaza kwa sababu gani? Kwa sababu hii hata kama akinipiga karegesha kisasi sio mbaya. Na hii kama nitampiga basi nimempiga mara mbili. Karibu sana ndugu yangu.
Mzee amesema atakusambaratisha dakika ya kwanza tu au ya pili.
Anachosema ni kweli, lakini si kweli kwa sababu mchezo bado hujachezwa.
Okay.
Kwa hiyo tusubirini ndani ya uwanja tutajua itakuwaje.
Wewe unamuogopa?
Simuogopi, ila kawaida ya mchezo nasemaje, kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo hakuna pressure, acha tuingie ndani ya uwanja tutajua itakuwaje.
Jamaa kutoka Dar es Salaam anasema ngoja ingie uwanjani muone moto wake. Haya.
Na mimi nasemaje, mimi raundi ya tatu na kwa nimemaliza. Ila sisemi sana.
Akikutoa raundi ya kwanza
Hawezi kunitoa raundi ya kwanza hata siku moja. Kama laiti ningekuwa siendi katika safari zangu nazozijua mwenyewe binafsi siri yangu, basi sekunde tu ningekaa chini.
Jamani, makofi kwao jamani, hawa jamaa. Jamani, maiki imekufa, napenda kutangaza tu ni pambano Gusagusa kutoka Tanga, naomba anyanyue mikono yake. Gusagusa kutoka Dar es Salaam. Na raundi 6. Na raundi 6. Raundi Chazi kutoka Dar es Salaam anapambana na Gusagusa wa Tanga.
Piga jebu kweli, piga mtu kweli, mtu atoke fungula hapo biashara hii.
Hapo eh. Oya.
Ingia, onyeshe kitu, unaendelea. Sema wewe. Wewe unaendelea.
Basi, sawa, anasema basi.
Basi jamani.
Mmoja anasema basi. Basi, huyo mmoja anasema basi. Huyu. Sawa. Jiandaeni, mnaanza kujiandaa nyinyi.
Jina nani? Abdalla kabadilishe. Nenda kabadilishe pale.